Waswahili mtaani wanasema kwamba pombe sio chai na sio chai kweli kweli. Hayo si maneno ya Waswahili pekee, bali huu ni ukweli kabisa kwamba pombe sio chai. Waulize waliokunywa pombe ama wanywaji wa pombe nini matokeo yake baada ya kunywa pombe. Kuna stori nyingi kweli kweli kuhusiana na unywaji wa pombe, lakini baadhi ya watu wanaamini mambo mbalimbali kuhusiana na pombe. Ila leo siko kwa ajili ya kukueleza pombe ni haramu ama si haramu, lakini leo nataka nikueleze kwamba pombe sio chai. Nasema haya kutokana na moja kati ya kisa kifupi ambacho nimeamua kukuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinawahusisha majamaa fulani ambao walikuwa na kikao kifupi cha mazungumzo machache tu ambayo yangetumia hata dakika 10, 15 wakakimaliza. Lakini walipanga wakutane baa wajadili huku wakipata bia moja moja. Baada ya hapo watawanyike waende kwenye utekelezaji wa yale mazungumzo ambayo wao wameyapanga. Nini kilitokea? I say, huwezi kuamini, mambo ya ajabu kweli kweli yalitokea. Ungana nami usiende mbali. Hichi ni kisa ambacho hakikutokea zamani, kilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021 huko nchini Ireland. Ndugu wanne walipigiana simu wakataka kujadili jambo fulani. Wakasema, lakini leo ni weekend Jumamosi, kwa nini jambo letu fupi tusiende kukutania baa ya jirani hapa tukazungumza kidogo huku tukichangamsha hata kwa chupa moja moja ya mvinyo. Na hayo ndio yalikuwa makubaliano yao. Punde si punde wote wakakutana kikaoni, wakaanza kupiga stori za mazungumzo yao ambayo yaliahidiwa ama waliamini yatafanyika ndani ya muda mfupi kweli kweli. Lakini huwezi kuamini, yani ghafla bin vu, masaa 11 yalikatika, wazee wako mezani na vikao huku wakiendelea kunywa bia. Kwa kifupi, walisahau lile lililowapeleka pale baa kwa ajili ya kujadili lile jambo la udogo tu. Ajabu, walitumia masaa 11. Ni moja kati ya kisa ambacho kimeshangaza na kimewachekesha watu wengi kwelikweli. Kwa nini walipanga wakatumia dakika 15, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri wamejikuta wametumia masaa 11. Na jambo hili waligundua vipi ama walishtuka vipi? Baada ya baa hiyo muda wake wa kufunga umefika, hivyo wahudumu wakawashtua, jamani, huu ni wakati wa kufunga sasa. Hapo ndipo waliposhtuka na kugundua kwamba aisee, yale yote tuliyopanga kuyazungumza baa leo hayajawezekana. Hivyo tumetumia kulala, kuenjoy na kupiga gambe mwanzo mwisho. Lakini walitumia shingapi? Waliteketeza shingapi? Ikiwa wao walipanga kutumia chupa 4 tu za bia, yani kununua chupa 4, ingekuwa kikwetu kwetu basi tungepiga hesabu shilingi 10,000 tu za Kitanzania ndizo ambazo zingetumika kununua chupa moja moja ya bia. Lakini kulipopambazuka, walipopiga hesabu na bili waliokuwa nayo walioandikiwa, hakuna aliamini. Bili yao ilisoma 1,850,594. Hili ni jambo ambalo walitahamaki sana asubuhi kulipopambazuka na pombe imeisha. Yani hakuna aliamini. Lile walilopanga ambalo lingetumia 10,000, lakini mwisho wa siku lilikuja kutumia 1,800,000. Can you imagine? Ndio maana tulisema pombe sio chai, pombe iache iitwe pombe. Kisa hichi kilianza kusikika na kuvuma ndani na nje ya nchi ya Ireland baada ya mmoja wa wanafamilia hawa kwenda kushare na wana TikTok juu ya kisa kilichowakuta jana wakati wamekwenda bar kwa ajili ya kujadili mawili matatu tu ambayo yangetumia dakika 15, lakini walitumia masaa 11. Ni jambo ambalo hadi leo hawaamini na kimekuwa ni kituko cha hapa na pale, lakini kwa sehemu zingine imekuwa ni kama somo ama fundisho kwa namna moja ama nyingine. Lakini wewe unayenisikiliza na kutazama kisa hichi, umejifunza nini? Kipi ulichojifunza? Je, wewe unakwenda baa kuponda starehe Ama wewe unakwenda baa kufanya vikao viwili vitatu na ndugu zako, mmeahidiana mkutane hapo, basi utaniandikia. Na wewe vipi, ulishawahi kutana na kisa hichi kwenye maisha yako? Ulisema unakwenda baa kunywa bia moja, lakini nini kilitokea? Haukunywa bia moja, ulikunywa bia ngapi? Na ulisema unakwenda baa hauwezi kulewa, lakini ilikuwaje ukalewa? Nini kilitokea? Usisite, niandikie komenti yako hapo chini. Tukutane kwenye kisa kingine kwenye video inayofuata.